Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi, amekutenda wema. Hivyo basi tuna sababu zote za kumwambia Bwana asante kwa ajili ya siku ya leo. Naam, unapoenenda pale kwenye mtandao, kwenye Biblia zetu, tuenende pale kwenye Biblia zetu. Fungua nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza, 1 Samuel chapter 18 verse 5 to verse 11, na muda ukiruhusu tavuka pia twende chapter 19 verse 10. Nawe kwa wakati wako pia unaweza soma chapter of course John chapter 10 verse 39 na kupata maandiko hayo uweze kuyanakili chini. Wapo basi muda utanichenga nikose kuyasoma yote, utayasoma kwa wakati wako. Naam, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura 18 mstari wake, tusome tu mstari pale, mstari wake wa 5 hadi mstari wake wa 11, First Samuel, kwa yule ambaye anajiunga nasi, from verse 5 of First Samuel. Biblia inasema hivi: kokote Daudi alikotumwa na Sauli, Daudi alifanikiwa. Hivyo Sauli akamfanya kuwa mkuu wa jeshi lake. Jambo hilo lililowafurahisha watu wote, hata watumishi wa Sauli. Askari walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Sauli. Wanawake hao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha wakipiga matari na vinubi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Sauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Sauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana, akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Sauli akawa anamwonea kijicho Daudi. Mstari wa 10, kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu alimvamia Sauli kwa ghafla akawa anapayuka payuka kama mwenda wazimu nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitambana Daudi ukutani, lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Naam, naposoma pale, mpendwa msikilizaji, nikiangazia pale wakati uliopita, ilikuwa ni Ijumaa nafikiria, tulisoma katika andiko hili na tukapata kutambua kuhusiana na being positive. You know, Sauli alifika mahali akaona, ai, huyu ni kama ataninyang'anya ufalme. Na alipoona hivyo akawa na roho mchafu akamwingia. Kwa kisa na maana, wengi twaingiwa na roho mchafu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na mawazo ya kinyume. Roho mchafu huingia mtu kwa sababu wakati naona mtu fulani anafanya kitu fulani anafanikiwa, roho mbaya ataniingia kwa sababu niko kinyume, naanza kuona oh, hao tu ndio wanafanikiwa, hao tu ndio ni kama Mungu anampenda, anawapenda. Kwa hivyo I become so negative, na when I become so negative, roho mbaya, roho mchafu ananiingia. Do you know why people kill each other? Je, wajua kwa nini watu wanafika mahali wanauana? Kisa na maana ni kwa sababu when we become so negative, wakati ambapo tutafika mahali tunasikia vibaya kwa kufaulu kwa wengine. Mtu anaingia na roho mbaya wa kutaka kuua mwenzake. Kisa na maana anaona tumekuwa vijana pamoja, tuko umri mmoja, nilikuwa nafikiria tumechelewa wote kuolewa, alafu namuona anaolewa. Hai, hapana, siwezi. Anaenda anaweka sumu. Kuna mtu alifika mahali kwa sababu anaona mwenzake anaenda vizuri, akamwekea sumu, akamuua. Of course I'll regret later. Mwingine anafika mahali anaenda anaweka mfinyo kwa huyo mchumba wake, anamwambia hey, huyu kwao anakuanga chawi huyu, in fact ametoa mimba tatu, unajua ni rafiki yangu. Anadanganya na ni uongo. Anadanganya. Mambo husemwa, mambo husemwa na watu ambao, do you know, nikawa najiuliza wakati mtu amefika mahali ni kijana, amekaa kwa ujana wake, watu wanamuuliza utaolewa lini, utaoa lini. Anapopata mchumba, wengine wanakasirika.
Wanadamu. Kwa hivyo basi, hiyo wakati ambapo unafika mahali unasikia wivu, unafika mahali unasikia wengine vibaya, hapo ndipo pepo mchafu, hapo ndipo roho mbaya anakutembelea. How do we invite roho mbaya ndani mwetu? Ni vipi tunakaribisha roho mbaya? Ushaifika mahali ukaona mtu anaongea vibaya kuhusu mwingine, anaongea, ni kama ni kipepo tu kinaongea. Mbona ukimwangalia Kaini, niruhusu atasoma hizo maandiko mengine, nitaendeleza hapo kesho yale ambayo nimekupa. Lakini umemwona Kain na Abel kwenye Biblia. What happened? Ni wakati mmoja anafanya kitu unaona amefaulu na wewe umebaki pale. Roho mchafu. Wakati unaposikilia wengine wivu, qualifications za kuingiwa na roho mchafu, roho pepo. Fike mahali umeona tu mtu anaonea mwingine anamsikia vibaya mpaka unauliza kwani alimkosea? Alimnyang'anya mume? Hapana. Amemwibia pesa yake? Hapana. Kwa nini basi anamsikilia vibaya? Why? Ni kwa sababu aliruhusu hiyo hali ya kusikia vibaya, kiwivu tu, kiwivu kamtembelea. Mwangalie Sauli, anafika mahali anasema, oh, wanawake wamemsifia yule sana, eh? Oho, nini ingine watampatia? Anaanza kujazia, ni ufalme ndio imebaki, si ndio? Yes. Kwa hivyo kama ni ufalme umebaki, basi huyu naona si mtu mzuri, ni threat. Kazini mbona watu hufika mahali wanachukiana kazini? Ni wakati mtu anafika mahali anaona huyu mwingine ni kama ni threat kwa kazi yangu, kwa position yangu. Kwa sababu napoona vile mdosi anamsifia, kile kimebaki ni mimi kuwa demoted, yako promoted. Aha, wakati unapoanza kuwaza hivyo, then kiroho kibaya, kipepo kinaingia. What qualifies somebody kujazwa na maroho machafu na mapepo? Ni wakati ambapo unaanza kusikia wivu. Ni wakati ambapo unaanza kufikiria mwenzako kwamba yeye anapendwa kukuliko. Hata ndugu waliozaliwa pamoja, umesikia mtu ameshika panga amemkatakata ndugu yake. Ameona, mwangalie. Wacha turudi kwenye Biblia. Ukiona kwenye Biblia, wakati ambapo nisitoe tu mfano useme Victor nini, mwangalie yule Yusufu alipoota ndoto, jamaa akaangalia, na saa hizo baba amempa koti la kala nyingi, yani kuonyesha kwamba huyu baba anapenda huyu ndugu yetu kutuliko. Alafu ndio huyu anaota ndoto kwamba atakuwa kiongozi wetu. Wivu ikaingia. Wivu ilipoingia, kiroho kibaya kikawatembelea. Wakasema, aha, ndio huyu mwota ndoto anakuja, ehe, tuwe tumalize hizi ndoto once and for all. Roho mbaya akawatembelea. Wakati unapofika mahali una feel threatened, wakati unapofika mahali una feel wivu, wakati unapofika mahali una feel insecure. That is the word, insecure. Mama, una feel insecure kwa ndoa yako. Do you know what will happen? It is either utaattack yule ambaye unaona anakuwa threat kwa ndoa yako, umvamie, mtendee kile ambacho unamtendea, kile ambacho kiroho kipepo kichafu kinakufanyia. Maana ukimuua utaenda uishi kule jela. Maana umeua, utaishi jela miaka yote. Na ukiishi jela, huyu mtu ambaye ulikuwa unafikiria unaua, umeua msichana wenyewe, umerudi kuacha mume wako hivyo apate mwingine, umerudi kuacha mke wako hivyo apate mwingine. Kwa hivyo have you achieved? No. Kwa hivyo ni kipepo kinakuingia. Kisa na maana, kwa sababu you're so insecure. Watu ambao wanafika mahali you're so insecure, unaangalia unaona hapana. Usipovamia yule mwingine, kuna uwezekano so unasema if I can't have you, no one else. Kapepo ka aina hiyo kana kutembelea. So unaamua, kwa sababu basi umeshindwa, unaamua kumuua huyo mtu ambaye unampenda. Unashindwa, hao watu wanapendana, wanauana aje? Ndio hiyo kipepo kinatembea. Ama unafika mahali unaamua, hakuna haja ya kuishi. Kipepo kinakutembelea, kinakwambia jiue. Then ukishajiua unafaidika na nini? Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, wivu, insecurity na mambo mengine ambayo unafika mahali unasikia, hiyo ndio qualifications kubwa ambazo ukiwa nazo kipepo kinakuingia. Ni vipi watu ambao wenyewe tunaita tu pepo aingie ndani mwetu? Ni katika kuwa na wivu, katika kuwa insecure, katika kufika mahali kuonea wengine, yani kusikia ni kana kwamba ni sisi tu, ni mimi ndio yafaa nikuwe juu na si mwingine. We invite the devil katika njia hizo, na mwishowe tunafanya mambo ambayo hatungalifanya wakati ambapo tuko sober. Tunamaliza na sema kai, I wish I knew. Kai, kai, why, nimefanya nini? Wa. Alafu unapofikiria bwana, unasema nimefanya nini? Yule pepo ambaye amekuingia roho mchafu anakuambia, oh, Sasa wewe umeisha, jiue tu, umeisha, jiue, alafu unajitia kitanzi. Mambo haya yamekuwa yakifanyika na qualification yake inaanzia kwa kitu kidogo, wivu, kitu kidogo, insecurity, kitu kidogo, kuona wengine wanafaa kuliko, kwa hivyo haifai. Kitu kidogo, mbona huyu ameolewa mbele yangu, mbona huyu amepata promotion mbele yangu, mbona amepata kazi. Hali hiyo inamwalika shetani pole pole. Watu wamama walimsifia, na vile vile pia sometimes ni sifa, unasifiwa kama vile wamama walimsifia Daudi, wakafanya Sauli akaona hai, hapa ni kubaya. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie katika yote. VMM ukipenda Victor Bado Mandala katika Himizo asubuhi ya leo. Mungu atusaidie tu ili tusifike mahali tukamwalika shetani maishani mwetu pasipo kujua, tukamwalika pepo, roho mchafu pasipo kujua au hata kukujua. Mungu tusaidie na utusamehe mahali ambapo tumemwalika pote, kwa jina la Yesu Kristo, amen. It is well. Victor Mandala, Mungu akutende wema. Shalom. Naam, nashukuru sana kwako wewe ambaye basi umetenga muda wako ukasikiliza hadi mwisho, na ni ombi langu kwamba Bwana akusaidie ili usifike mahali ukainvite roho mchafu maishani mwako kwa kuelewa au kutokuelewa. Mungu akutende wema. Iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza semezana nami kupitia my personal mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. Vile vile pia feel free kuweza, iwapo uko pale ungependa kutuma SMS, WhatsApp, ungependa tuombe pamoja, feel free. Na pia ungependa kunitia moyo, feel free pia pale. Kwa Waswahili 0722 24 39 49, 0722 24 39 49 ndio nambari yangu ya simu pale, yani 0722 24 39 49. Na popote pale ulipo, nikumbushe kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu Mungu akutende wema. Click thumbs up, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, make sure umesubscribe, eh? Click notification bell iko pale, alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click of course notification bell ndio hiyo, thumbs up iko pale, inamaanisha like, alafu hapa juu kuna link, copy the link, alafu share kwenye status yako, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na vile vile pia hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment. Andika comment kama nimezungumzia, sema amen, semezana nami pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo andika tu amen, nijuze pia unatazama ukiwa wapi, na Mungu akutende wema. VMM, kipenda Victor Mado Mandala, nakupenda sana. Bye bye and God bless you. Shalom.